Rasmi, Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu, mama yetu mwema, Mama Fisoo, ambaye umemwakilisha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, wawakilishi wa makampuni mbalimbali, wasanii ambao mmekubali kuitikia wito wetu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa namna ya kipekee sana ameweza kutoa kibali hata tukaweza kukutana mahali hapa muda na saa kama hii. Lakini zaidi sana kwa namna pekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mama Fisoo kwa mara nyingine, ambaye ulikubali kuacha mambo yote, ulikubali kuahirisha baadhi ya ratiba zako kwa sababu uliliweka wazi kwamba pengine usiku kama huu ilibidi ujumuike na naibu waziri kwenye shughuli ya harusi, lakini ukasema no, hapana, ngoja nikawashike mkono, ngoja nikawaunge mkono vijana wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nilikuwa nimesema hapo awali, kampuni yetu hii ya Starline Films ilianzishwa mwaka 2017. Lengo ilikuwa ni kuleta chachu. Lakini zaidi sana ilikuwa ni kuongeza ushindani katika kufanya hizi kazi za filamu, ambapo tumeshuhudia filamu kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni sehemu ya kutoa ajira kwa maelfu ya Watanzania.
Kabla ya kusoma hotuba yake, naomba basi nizungumze machache kama eneo la bodi ya filamu. Nimeguswa sana sana na Mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa Tanga. Amesema tukiachia maadili atalala mbele na sisi. Kuna mambo matatu ambayo ameyasema kama utani, lakini ndio ukweli. Kwanza, mikataba tunayoingia inayonyonya wadau wetu, ambayo kwa bahati mbaya wengine miongoni mwenu tumeshaanza kuwafinya ili kucompensate kile ambacho tulidhani hakikuwa stahiki. Kwa hiyo niseme alichokisema pia kinagusa wenzetu wa Starline Films. Tafadhali msiingie mikataba inayowanyonya, lakini hata hili la kuwamiliki tusingependa muwanyime kufanya kazi na wengine. Hilo ni la kwanza nimesema niliseme. Lakini la pili ambalo ameligusa ni swala la maadili. Ndugu zangu, hatupendi kufungia kazi. Tunajua jinsi watu wanavyotoka jasho, wanavyoweka rasilimali zao, wanavyoweka nguvu, lakini pale inapofikia kwamba umevunja sheria, hatuna namna. Sisi huwa hatufungii kwenye TV. Tunakuita, tunakaa na wewe, tunaipitia ile kazi, kama ina marekebisho tunakushauri, ikishindikana tunafungia. Kwa hiyo tunawaomba muwe mnawasilisha script zenu, lakini vile vile tuwe tunafuata sheria, kanuni na taratibu. Natambua kuna hadithi ambazo zitakutaka kuvaa mini skirt. Kuna hadithi itakutaka mbusiane, hadithi itake, usilazimishie kuchomekea. Lingine ambalo naomba nilizungumzie ni swala ambalo amesema la kuwa na makanjanja wengi kwenye sekta ya filamu. Niseme tu kwa ufupi, tumeshaanza kupiga mkasi. Tumeshaweka vigezo na viwango. Tuna category ya platinum, diamond, tuna watu wa silver, copper na Na huku chini tuna watu ambao wana madaraja au viwango vya chini. Lengo letu ikifikapo mwakani Julai tuwe tumefikia wadau wengi, na baada ya hapo kama huna kitambulisho kinachokuonyesha wewe ni wa kiwango gani, tutakuomba tu utusaidie kwenda kujiendeleza. Na tunaposema kujiendeleza hatumaanishi kuingia darasani, hata kuwa mentor katika kampuni X, lakini ukapata uzoefu, tutakuthamini. Kwa hiyo tutakuomba upate angalau ile misingi ili uingie kwenye kazi. Baada ya haya machache, naomba sasa niisome hotuba ya Mheshimiwa Waziri kama ifuatavyo. Ndugu Silva Odo,
Eka chini.
ndugu wadau ambao
Hiyo ngeka hapo. Yeah.
nimekwisha wataja, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kukutana hapa katika uzinduzi wa kampuni hii ya Starline Films, lakini tunawapongeza pia wenzetu kwa kuandaa tukio hili. Kwa namna ya pekee hili linanigusa, Mheshimiwa Waziri pia ametupongeza kwa kuendelea kusimamia sekta ya filamu, lakini na pia kuendelea kushirikiana na wadau, na ametuelekeza kuendelea kwa nguvu zote kufanya kazi nao kwa karibu na kuhakikisha tunawekea mazingira wezeshi. Ndugu wadau, napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kuipa sekta ya sanaa nchini thamani kubwa inayostahili na sekta zingine kwa maana ya filamu na muziki kama viwanda ambavyo vinaajiri na vinazalisha. Ndugu washiriki, nimeambiwa kwamba 90% ya watendaji wa Starline Films ni vijana. Katika hili ni dhahiri wametekeleza mikakati na malengo ya serikali ya kutoa ajira kwa makundi mbalimbali na hususan kundi la vijana. Ni dhahiri hatua hii imetokana na mazingira rafiki ya uwekezaji hususan wa Tanzania ambayo ni sehemu ya jitihada ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu wadau, pamoja na kuwapongeza Starline Films, niwaombe kila mmoja wetu mwenye mapenzi mema na sekta ya filamu na muziki kuunga mkono na kuwatia moyo vijana hawa ili waweze kufanya kazi bora zaidi na kuweza kushirikiana nao. Aidha, kwa niaba ya serikali napenda kueleza kuwa tunatambua kampuni hii kama kiwanda kinachozalisha na kuajiri makundi ya vijana kupitia muziki na filamu pamoja na matangazo, na tumeona baadhi ya matangazo yao. Hatua hii ni nzuri na ni hatua inayopaswa kuigwa na kuungwa mkono. Kwa mantiki hiyo, anawahakikishia kuwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na kupitia Bodi ya Filamu kama taasisi msimamizi mkuu wa sekta ya filamu inawaunga mkono na itaendelea kushirikiana nao. Ndugu wadau, tunafurahi kuona kuwa kutokana na kiwango cha makampuni ya filamu na muziki walicho nacho wenzetu, ni dhahiri kutakuwa na mabadiliko makubwa yatakayochochea uzalishaji wa kazi bora. Tunatambua wanao wajibu wa kutekeleza sheria, kanuni na taratibu, lakini kama zilivyo sheria za serikali, ni wajibu pia wa serikali kuwawekea mazingira wezeshi ili waweze kupata kazi mbalimbali katika taasisi za umma, serikali na taasisi binafsi. Na Mheshimiwa Waziri hili ameeleza Kwamba atalisimamia ili kuona zile kazi ambazo zinatangazwa basi wawe kati ya wanaopaswa kuangaliwa kwa jicho la pili, kwa kuwa ni wazawa na ni vijana. Na niwahakikishie kwa upande wa bodi ya filamu tunapokea kampuni takriban 169 mpaka 170 kutoka nje ya nchi, zikiwemo National Geographic, Discovery na kadhalika. Wanakuja na equipment na crew. Sasa kwa kuona kazi ya hawa, maana yake wanazidi kutuhamasisha kwenye website yetu tuweke profile zao, ili tunapowaambia tunaomba msije na wataalamu wasiozidi watano, sisi tuna kitu ambacho tunakiamini, na nadhani wenzetu tutashirikiana tuone namna gani tutakavyonufaika. Kwa nini tunadhani ni muhimu katika hizo kampuni kuwa na watu wetu? Kwanza, tunaenda kuchota taaluma. Pili, tunaenda kujua huo ukuaji wa teknolojia unaobadilika kila siku, safari hii wana nini? Tatu, wataangalia usalama wa nchi, kwa sababu ni Watanzania wazalendo, wataenda na macho mawili ya kufanya kazi na kuangalia jambo baya lisitokee kuathiri nchi yetu. Ndugu washiriki, nitoe wito kwa makampuni na mashirika na taasisi mbalimbali kuwaamini na kuwapa ushirikiano wenzetu wa Starline Films ili vijana hawa.